He's worked in intelligence, amefanya Nyati House, amefanya, hao ndio walikuwa wanafanya Nyati House wakiwa na kina Wajackoyah na huyu alikuwanga gavana wa Embu. Huyu alikuwa before Sicily. The one who was alishindwa, akapelekwa kotini, akashindwa, akashinda. They were unable to remove him completely. Wambora.
No, Wambora,
hao ndio walikuwanga hapa Nyati House. They are the one who created the systems. So these are the people you cannot be able to fight easily. These are the people you cannot be able to bring down easily. Now what happened is that the position ile Raila alikuwa ameshikilia na ameipanua vizuri, Gachagua alikuja ameitake over. Ameigrab. And the power is grabbed. Power is not given. Power is grabbed. Na aka understand me, I'll be nitachezea Central Kenya, but I'm going to make sure the whole nation listens to me, the whole nation hears me, everything. And I will make sure nitapoke kwa macho ya Ruto ndio aendelee kunitangaza kule siwezi kufika. So what Ruto does, wakati Gachagua ameona siongelelewi kule nje, anasema Ruto amekonda masikio. So naye Ruto akienda wapi? Akienda huko kwa Waluhya ataongelelea Gachagua. Akienda kwa Wakisii ataongelelea Gachagua. Akienda Northeastern ataongelelea Gachagua. So Gachagua is not using his money. The trick that Raila used to use. He will just come and kukutukana ndio uende ukamzungumzie, uende ukamwendeleze, and the people in Kenya, they love that person, that bad person. So Gachagua ame take over, ame inherit the spirit ya Raila ile alikuwa nayo. Look at now, they are testing tomorrow, when on Tuesday watakuwa wakitest nini? Mass action. They are just testing kuona awi tumefika kiwango, lakini kiwango ya kufuruga Ruto, kutoboa masiri zote na kufanya what Raila used to do, Gachagua is doing now perfectly well.
You mean Ukisema kwamba right now Gachagua is the Raila of today.
even better. Nobody, Gachagua will be, he might not be the president, but he will cause or he will make the one to be the president. Gachagua atakuwa ina input kubwa 30%, 40%. He will influence whoever that is going to be the president, the coming president.
So, Just like Raila.
he will be a kingmaker. Just like Raila was.
Akikushika Mkono hivyo ndio hivyo.
Akikushika mkono kama Mount Kenya, akikushika mkono hivyo, wewe umeenda. But the father ambaye ataleta watu pamoja, the father, the civilian father now, atakuwa Uhuru. But this man atakuwa bulldozer hata country, hata kule nje kwingine. Hata akienda Kisii atakuwa bulldozer kwa sababu atajitokeza. Unaona akienda Ukambani, anaendanga kuuza DCP wakiwa na Kalonzo hapo, na anasema msipopatia, msiporegister hatutapatia huyu. Because he's making Kamba believe that it is him who will make Ruto, Kalonzo to become the president. Akienda Kisii anaambia wa Kisii, "Support your son na mimi nitamsupport." So he making the Kisiis believe Gachagua akisema ni Matiang'i tosha, itakuwa ni Matiang'i tosha, and that will work. He has created an illusion that he is a kingmaker.
And people are falling for it.
Yes, already they are in it. Mpaka Ruto ameingia kwa trap. Look at hukuona mazishi ya nani ya hapa Nyandarua, Hapo Olkalou.
Hapo Olkalou.
Ameitwa azungumze kaburi ya nani? Wetangula amekataa. Ameenda kuitwa na MP, amesema mimi siwezi kuitwa na MP. Ruto had to intervene, akaambia governor aende uite yeye. Where have you seen such a thing? Where have you seen? Which country? President mwenyewe ndiye anaingiza baridi.
Right now he Doesn't hold any office, so he's not part of the dignitaries. He's just a common mwananchi.
He is not Hafai kukaa kwa tent ambayo iko na president. Anafaa kukaa na wale wengine wa kurusha mawe huko nje. Angekaa na raia because he's not eligible for any leadership in the country. But he controlled everything. Na anaita mpaka kwaya yake ikuje imbe. Na anaambia watu, "Msitukane huyu. Nisisikie ngwe." He has no, he knows how to do politics. He knows when to do what, how to do when, and when to do this. Just the way Raila will do. He will go, "Haya, haya, kitendawili. Kuna kitu ikibadilika ikihama inakuwa kitu ingine." Nani atasema? Hapo anasema sasa nywele ikiwa kwa kichwa inaitwa nywele. Ikiteremka kwa kifua inaitwa malaika. Ikikuja kwa mkono inaitwa makwao, inaitwa nini?
Whatever. Lakini ikiteremka huko hata nyinyi mnajua. So he know how. Gachagua is those people that will understand you, mumechoka. Analeta joke, mnacheka. Anajua mnataka makasiriko, anataka wauzie makasiriko, anawauzia makasiriko, mnakasirika. That's Gachagua. He's mastered, amemaster the politics za Ruto vizuri kabisa. Amemaster every politics. And again, he's a consumer of raw intelligence. Na anajua kuzitumia because he is an executor of intelligence. Umeona? He is an executor. He was working at Nyayo House. Hao ndio watu wale walikuwa nafinya watu. He's been there. Unanielewa? So this man ako ahead of Ruto. Meli yetu ikitoka kule alikuwa anajua inakuja na alikuwa anajua itakuwa nini. Hawa watu wakikuja kushikwa alikuwa anajua wataenda kushikwa, pesa zitapatikana kwa he knows he's ahead because he's a consumer of raw intelligence. Hakuna mtu mbaya kama huyo mwenye ana consume raw intelligence. Alafu wale watu wako kwa system ni wale watu aliajiri wakati alikuwa kwa system. Hawa mapolisi wakubwa wakubwa saizi ni wale aliajiri because he was the one running the system. So this is a man who has been able to pull strings towards himself. Umeona? He's able to control and make sure to manipulate and system zote zimefanya kulingana na yeye. So he's become a kingpin. Hata ukienda kwa Wajaluo, they are talking about Gachagua. Gladys Wanga amepigwa na Ruto lakini anaongea Gachagua. Bwex anapigwa na Ruto lakini anaongea Gachagua. Ukienda mpaka huko Wetangula anaongea Gachagua. Everywhere. Wakienda bunge wanaongea Gachagua. Huyu wa Kikuyu anaongea Gachagua bunge. Parliament is discussing Gachagua. And what did he do? Alienda tu kuambia Wetangula huko kwa mazishi. Standing order fulani inasema standing order hivi na hivi na hivi na hivi. He created just a topic. Watu waendelee kumdiscuss in parliament, outside in parliament, people are discussing. So he is not using his money. He's made people to talk about him. And that is the beauty. The beauty of knowing politics and understanding the politics of the nation. Gachagua is a kingmaker.
So come 2027 in Central Kenya, if you look at the party that will rule, will it be UDA, DCP, Jubilee, ama what?
What will happen? DCP will have a lion share, but the Jubilee also will have a share. But the candidate, all the votes zitaenda kwa Kalonzo. All the votes from Kisii, from Murang'a, from Embu, from Meru, from Ukambani, parts of Coast, parts of Northeastern, larger parts of Nairobi, zitaenda kwa Kalonzo. Ile kitu Kalonzo hatakuwa nayo, he will have a very few members of parliament. Members of parliament watakuwa subdivided alongside the coalition.
And that would be risky for him as the president.
And that is what we need. We need such a president who doesn't have a majority member of parliament. The president who will have to not to use money, but to reason with the people and make facts work so that we can have a nation that is moving on together. But when we have what Ruto is trying to do to build a system that he is going to have half of the parliamentarians will be from his party, so he can be able to manipulate whatever he wants to manipulate, that is wrong. We don't need such a party, such a president that is wrong, too strong for the nation. We need a sober person who knows that he can be removed anytime, so he will work for Kenyans all over, across board. Thank you.
Ujumbe tukimalizia wa Kenya.
Ujumbe kwa Wakenya, Ujumbe kwa Wakenya, we are getting into a very difficult times.
Any predictions?
The season for mass actions, I told you, the season for mass actions will start very soon. It might not work very, very strongly the way they want this Tuesday, but it will work somehow. A fire will start. A fire will start from somewhere, and the Nairobi will, at some point, it will be a no-go zone. But most probably, they will try to, you see what Sylvanus Osoro said the other day. He was trying to caution Kenyans against having a president who is a military from the army. It's as though somebody had said there will be a military president. But this is what they discussed with Ruto, that he's preparing Keter to come and take over from Kahariri. He's preparing this, is it Koech, the one that was accused of killing the
Anaitwa
The Kalenjin guy.
Eliud Lagat.
Lagat is the one who is taking over the DIG, is no IG, and also in the DCI there is another one who is taking over from there, and even in the Intelligence, they are grooming somebody from their community to take over.
intelligence.
So the system, the security system will be from Murkomen going down, one community. And for this, it is in preparation. Should you push him out, because there is a possibility of a vacuum in this nation, a vacuum in this nation, an army will take over. I told you. Remember, there's a time I told you. So they are prepared. Should there be a vacuum in this, our money will be in this. Should there be this problem, our money will be here. So they have prepared. He has taken care of that. That should there be this problem, this problem will be sorted out by our fellow men. Yes, that's how smart Ruto is.
Atatoboa.
Si ametoboa sasa. Up to where we are ametoboa. Hata kama mnasema anakonda, mnasema anafanya nini, but he's making things work his direction. Ametoboa kutoa Gachagua, ametoboa kumaliza Raila, ametoboa kumaliza ODM, ametoboa. He's working. His systems are working.
We.
His systems are working. But now what will be started, the mass actions, ndio shida sasa hapo. Ndio umeona wameban. Wamesema hakuna mikutano tena because wanajua what is ahead. It is not good. Intelligence imewambia na kila kitu. And also now hapa ndio atashikishwa handball.